Tiba utaifanyaje? Utaanza kuzungusha kwenye eneo lako, eneo lako lote unazungusha ile dawa, huku wakati unazungusha huku unasoma Ayatu Kursiyu mara 50. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa ni kuhusieni lakini pamoja na kuhusiana nafsi yangu kumcha Mungu Allah subhana wa ta'ala. Tunafundishana na tunaelekezana tiba mbalimbali za kutibu nafsi zetu na nyoyo zetu, lakini pia na kutibu maradhi ambayo yanayotukabili katika maisha yetu. Naam. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akuafikishe uchukue haya yaweze kukusaidia wewe, lakini yaweze kumsaidia jirani yako, ya kumsaidia wewe na familia yako, lakini na mwingine. Lengo kubwa ni kutokuenda na kutokomeza tabia zile na zile taratibu na zile kacha za kwenda katika sehemu na kwenda katika tiba ambazo zisizokuwa za kisheria, ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa hazipendi. Kwa sababu ukiamini kwamba kuna uchawi upo, ukiamini kwamba uchawi upo, maana yake ni kwamba tunazungumzia kwamba zipo njia za kuweza kuutoa huo uchawi. Na sasa leo tutasoma somo au tutaelekezana kuhusiana na utaratibu wa kuweza kujinasua wewe mwenyewe katika nyumba yako au katika eneo lako au katika mamlaka na katika eneo, yani katika mazingira yako kwa ujumla, lakini na wewe ambaye umesibiwa au mwanao amesibiwa, yuko katika mazingira ya uchawi au ameko uchawini au amepatwa na uchawi katika mazingira hayo. Inshallah, katika darasa ambayo imekwisha kupita tulielezea kuhusiana kuna tabia au kuna watoto au kuna mtoto ambaye anaweza akawa anatumika katika mazingira ya kichawi. Tukaelezea zile sababu ambazo zitakuja kutokea na kujitokeza kwa huyu mtoto, ambazo kama sababu hizi akiwa nazo huyu mtoto, basi huyu mtoto atakuwa inawezekana akawa anatumika katika uchawi na katika mazingira ya kiuchawi na uwanga na kupaa usiku. Sasa alternative ya kuweza kulidhibiti hili ni nini? Leo ndio somo letu, tiba. Lakini pia kumbuka ni kwamba huyu mtoto anapokuwa katika mazingira haya, tukasema kwamba anaswalitishiwa au anapewa kitu ambacho au mtu au kitu ambacho kitakachokuwa kinampatiliza, lakini na kumchunga asitoe siri popote pale anapokuwa yuko naye, kwa sababu kuna taratibu nyingi zinazofanyika za kichawi. Mara kuna chale, tochi ambazo huwa wanawekwa, unaona kama ambavyo unaweza ukabandika kitu mahala afu ukaondoka, kila ukienda kinasoma kile kitu, kinakuonyesha kwamba huyu kaenda wapi, hakadha. Kwa hiyo na wao pia wachawi wana sayansi zao, uchawi wao. Naam. Kwa hivyo ni kwamba kile kitu ambacho amesalitishwa, kile amepewa au anacho amewekewa, maana yake kile kinakuwa kinamchunga. Kile akitaka kuzungumza kile ambacho anakiota au kinachoendelea anachokifanya usiku, na wachawi, basi kila akitaka labda kuzungumza kile kinakuwa mbele yake kinamtishia kwamba ukiongea tu kwa hiyo anakuwa haongei katika mazingira hayo. Sasa tunafanyaje tiba ya kuweza kutokomeza na kuua na kubatilisha vitu vya namna hii? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tiba hii ambayo nakupa, unaweza ukaona live kabisa kwa jicho, unaweza ukaona live kile ambacho kinachoendelea, kwa maana ya kwamba kama ni nyumba pia yupo huyo popo au yuko nyau au yuko ndege yoyote au kitu chochote kibaya ambacho kipo hapo ndani, basi ukitakapoifanya hii tiba kinaweza kikatoka hicho kitu na ukakiona live. Na napendekeza muwe zaidi ya mtu mmoja au wawili au watatu. Usipoona wewe, lakini kuna mwingine atapata hisia au ataona, au wengine wataweza wakaona. Lakini kikubwa tu naomba ushike hii tiba ambayo ninayokupa. Kwanza kabisa utaandaa mhogo kisamvu.
Mhogo kisamvu unaeleweka, unatambulika, mhogo kisamvu. Lakini utaandaa na chumvi. Chumvi inatakiwa iwe chumvi bahari, chumvi mawe. Kisha baada hapo kupatikane kisaka uchawi. Hiyo ni dawa inapatikana sehemu nyingi sana. Juzi niliongea na mmoja katika mama yangu yuko bara la Arabu, ananipigia simu, nilishangaa sana. Dawa zote hizi anazo, kisaka uchawi sina nini, akwambia vyote vipo. Tena akanipigia picha akwambia nimevipanda katika mazingira ya eneo langu hivi hapa. Kisaka uchawi anacho, si mosha fedha, si naam. Kuna vitu ambavyo ni muhimu na kuna miti ambayo unatakiwa wewe isikosekane. Na pia uifahamu. Kama huna uwezo wa kuipanda au kuwa nayo katika mazingira uliopo, lakini uifahamu kwa maana ya kwamba utaweza kuifuata wewe mwenyewe, unaifuata ilipo. Kwa hiyo uwe na kisaka uchawi, lakini pia uwe na ndimu. Unakuwa na ndimu. Ndimu inajulikana, ndimu hizi za malimao. Lakini kama utakosa ndimu ya ndimu au limao, basi utachukua, kuna hizi ndimu za kisasa ambazo zinapatikana masupermarket, hizi ndimu, ndimu ile ya masupermarket ile, naam, ya kutengeneza. Lakini pia utachukua na utaandaa pia na magadi. Magadi yanajulikana, yanawekwa sana katika mboga na nini katika mazingira hayo. Lakini na makata, makata. Magadi kwa nini? Magadi yana usiri na yana siri kubwa. Kwanza yanalainisha na kulegeza kitu ambacho ni kigumu. Ndio maana hata mama zetu ambao wanakuwa wanapika, unakuta anapika mboga, anataka mboga yake kidogo iive kwa haraka na iive katika ile hali ambayo inayotakikana ive kweli kweli. Basi anaweka na magadi kidogo, basi inakuwa magadi kazi yake ni kulegeza. Na kila penye uzito yeye analegeza magadi. Lakini na makata, makata yako aina mbili, kuna ya blue na nyeupe. Sasa hapo upate makata yale meupe. Makata kazi yake ni kukatakata. Hata mtu akiwa anaumwa tumbo mathalani, akachukua makata hivi kidogo tu akaweka katika maji ya vuguvugu na akanywa, tumbo linakata hapo hapo. Yale yanaitwa makata. Lakini kuna unachukua na mizizi ya mshubiri. Mshubiri unajulikana. Chukua mzizi wa mshubiri, kisha vitu vyote hivi utavichanganya kwa pamoja. Vile ambavyo vitahitaji kusaga utasaga, kama vyote ni vibichi utatwanga, upate yani mchanganyiko wote kwa pamoja. Kisha baada ya hapo jitahidi sana uweze kuisoma Ayatu Kursiyu. Sasa hapa kwenye kuisoma Ayatu Kursiyu utaisomaje? Ukishapata maji haya ya hii dawa, yale maji, kwanza utapata pumba, lakini utapata maji yenyewe kama juisi ile. Utaangalia mwenyewe kama unaloweka, kama unafanyaje. Almuhimu kwamba upate yale maji. Ukishapata yale maji, kuna yale pumba pumba zile zitakazokuwa zinabakia, zile pumba unaziweka pembeni, yale maji unayachukua. Kisha chukua hayo maji tayari, unatakiwa maji haya uyasomee Ayatu Kursiyu mara 41. Ayatu Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil, mpaka mwisho haya. Utaisoma mara 41. Kisha baada ya hapo unaanza sasa kufanya tiba yako. Tiba utaifanyaje? Utaanza kuzungusha kwenye eneo lako. Eneo lako lote unazungusha ile dawa. Huku wakati unazungusha huku unasoma Ayatu Kursiyu mara 50. Hakikisha huku unazunguka huku unasoma Ayatul Kursiyu mara 50. Allahu la ilaha illa qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Na wakati unafanya hivyo usiangalie nyuma. Yani unazunguka utaratibu wa tiba. Kila tiba inakuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka utakuja kumalizia. Ukishamaliza tayari hapo unachukua yale makapi yaliyobaki utayaweka yakauke. Yakishakauka yale utayakausha. Yakishakauka utachanganya na kiberiti upele kwa wingi, alafu utachanganya na chumvi mawe kwa wingi kidogo, na utachukua na ubani mashtaka. Utakuwa unachoma usiku wa saa 6 usiku kwa muda usiopungua siku 5 mpaka siku 7. Na yule mtoto atakuwa anajifukiza hii dawa yote hii. Anajifukiza hii dawa na huu mchanganyiko. Na haya maji pia kadhalika, na huyu mtoto awe anaoga haya, awe anakoga, lakini atumie kisaka uchawi na mwingajini kwa wingi katika hali ya kunywa kwa ajili ya kutoa na kufuta. Alafu kuna dawa inaitwa kizabuni. Kizabuni unaichukua ile unaichanganya na mafuta Ya mkunazi au mafuta ya zaituni kwa pamoja, kisha anakuwa anajipaka kufuta zile chale tochi. Mtoto wako atabaki katika hali na atakuwa katika hali ambayo ni nzuri, au mtu yoyote ule ambaye amethibiwa na uchawi wowote ule. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah, na ajalie darasa zetu hizi ziwe ni darasa ambazo zenye makubuli, zenye kukubalika, lakini na ni zenye kufanikiwa inshallah katika kazi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.